Mche Mola wako, maisha yako yatakuwa salama. Tunarudi kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ittaqullaha haythuma kunta wa atbi'u sayyi'ata hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Mola wako popote ulipo, na hakikisha unapofanya baya ikatokea ukafanya baya ukashtuka, na usifatishe baya, bali kufatisha zuri na zuri na zuri, ili zuri liweze kufuta baya hili. Kijana huyu akasimamia vizuri, lakini nafsi sasa, nafsi ni kitu hatari sana, nafsi ni kitu hatari sana. Usipoichunga nafsi yako, haya yote ni nafsi. Usipoichunga nafsi yako, wallahi inakupeleka mpaka unadumbukia ukijiona hivi hivi. Kila mtu aishike nafsi yake, na ndio maana wanasema siku ya Kiyama kila mtu atakuwa anasema kullu yakulu nafsi nafsi, kila mtu atakuwa ameshikilia nafsi yake siku ya Kiyama. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, atakuwa anapata tabu kwa sababu yale ambayo ameyafanya. Atosheka nafsi yake, hataki kumuona mtu mwingine wala kuulizwa, wala yasalu hamimun hamima, hataki kuulizwa wala kuuliza, akimbiza nafsi yake, kwa sababu nafsi hizi ndizo zinazopelekea kwenye majanga yote haya. Sasa kijana amekaa, mwisho akaa anaona fikra inaanza kumwingia kwamba sasa mzee kweli niahidi akifa mimi nitarithi mali, lakini sasa mzee mwenyewe naye hafi, siku zinazidi kwenda, mzee hafi. Tamaa yake mzee afanye nini? Ili yeye afanye nini? Apate ile mali. Sasa mzee mwenyewe hafi. Alichokifanya yule kijana, hawa ni vijana wawili ambao tutakaozungumzia na wewe ndio mwisho wa hotuba yetu. Alichokifanya yule kijana, akafanya triki, akamtirishia mzee, akamuua.